Divine connection for open doors. Divine connection for open doors. How many are still trusting God for open doors? Amen. And today we are going to look at another aspect. Tunaenda kuangalia kitengo kingine ambacho kinachangia sana katika hali ya milango kufunguliwa, na hicho kitengo, the another aspect is divine connection. What I am saying is divine connection is a major catalyst to open doors. Open doors means opportunities. Father, in the mighty name of Jesus, I give myself to you that you may increase, that I may decrease. Receive all glory and all honor. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. We may be seated in the house. Amen. Amen. Divine connection as a major catalyst to open doors. Divine connection. Divine connection. Divine connection. Tunapozidi kuzungumza kuhusu neno hili la imani ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa milango iliyofunguliwa, nataka tutazame kwa jambo hili la divine connection. Divine connection. Divine connection. Now, for there to be open doors for you here on earth, for there to be open doors for you here on earth, God must use a man. Mungu ili uanze kufika kiwango cha kuona kwamba huu ni mlango ambao umefunguliwa. Mwana wa Mungu, niruhusu nizungumze nawe. Milango inayoenda kufunguliwa ya mafanikio, na nataka nishukuru Mungu kwa sababu Januari tumepata ushuhuda mwingi hapa kanisani, wapendwa wameanza kushuhudia milango imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alan akiwa mmoja wao amesema milango imefunguliwa mpaka amechanganyikiwa. Sasa ni yeye apate kuchagua. Na tangu akiwa hajawahi kuturudishia response, tujue ni kuliendaje. Uliwahi umechagua Alan? Umechagua. Amen. Milango imefungukia mingi, sasa kazi yake ikawa ni afanye nini? Achague. Sikufanyikie hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wa milango iliyofunguliwa. Na ningependa niwajulishe ya kwamba wana wa Mungu, ili milango hii ikafunguliwe kwako hapa duniani, ni lazima Mungu apate mwanadamu. God must use a man. Mungu anatumia wanadamu. Mungu hutumia wanadamu ili kukufungulia wewe mlango. Mlango ambao unaenda kufunguliwa hautapata pale ati hakuna wanadamu, kutakuwa na wanadamu. Na hao wanadamu wametengenezwa na wamewekwa tayari na Mungu ili wewe upate kukutana na wao. Na wakati ambapo divine connection ni nini? Wakati ambapo unakutana na mtu ambaye Mungu amekusudia ya kwamba wewe ukapata kuinuliwa, hiyo kukutana inafanyika divine connection. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwajulishe ya kwamba wiki hii tunaenda kuomba. This week we want to pray for the people God will be sending into our lives in this year. Huu mwaka Mungu anaenda kutuma watu katika maisha yako, watu ambao hukuwahi kuwajua na haujawajua hata leo, lakini Mungu anaenda kuwatuma katika maisha yako Na kusudi moja pekee ya kwamba wakakuwe baraka katika maisha yako kwa kufungua mlango katika maisha yako, mlango wa kuinuliwa, mlango wa kuongezeka. Nataka niwakumbushe kwamba people are blessings and people are important. Watu ni baraka na watu ni wa muhimu sana. Watu ni wa muhimu sana. People are important. Ningependa tuangalie three areas of growth. Three areas of growth ambazo nataka nikutangazie mwaka huu upate kukua ndani mwake. Three areas of growth. Samueli wa kwanza chapter 2. Samueli wa kwanza mlango wa pili. Samueli wa kwanza mlango wa pili. Second Samuel chapter 2. Let's go to Second Samuel chapter 2. Second Samuel chapter 2. Oh, First Samuel, sorry. First Samuel chapter 2. First Samuel chapter 2. First Samuel chapter 2. First Samuel chapter 2. Are you there? First Samuel chapter 2. Deacon, you can now stop the inanisaidia kufungua Bible hii. Nikisema First Samuel naye inafungua Second Samuel. Asante. Okay, First Samuel chapter 2. First Samuel chapter 2. Tunataka tusome one verse katika First Samuel chapter 2. One verse. Na ni kwa nini tunataka kusoma hii verse? Nataka nikujulishe sehemu tatu ambazo itakana ukue ndani mwake. Three areas you need to grow in. Three areas of growth. Of growth. Are we together? Put your eyes on verse 26. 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 Are you there? Nataka tusome wote mstari wa 26. Verse 26. Are you ready? 1, 2, 3, go.
And the boy Samuel continued to grow in stature and in favor with the Lord and with people.
Maandiko yanasema, and the child Samuel grew in stature and in favor both with the Lord and men. Maandiko yanasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Let us go to Luke chapter 2. Luka 2, twende Luka 2, Luka 2, Luke chapter 2, Luke chapter 2, Luka 2, Luke chapter 2. Luke chapter 2, verse 52. Luke chapter 2, verse 52. Luka 2:52. Are you there? Luka 2:52. Luka 2:52. Luka 2:52. Luka 2:52. Tunangojea Dickson apate ili tuendelee. Luka 2:52. Tumefika, sio? Aya, tusome wote mstari wa 52. 1, 2, 3, go.
And Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and men.
Yes, naye Yesu akazidi kukua ama kuendelea katika number 1, hekima, number 2, na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. The Bible says, and Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men. Now, three areas of your growth, three areas you need to grow in. Listen to me Even when you might have heard me before speak about this particular message. Three areas you need to grow in. Number one, unahitajika ukue katika kimo. In stature, katika kimo. Na nataka nishukuru sana ya kwamba hakuna mmoja wetu hapa ya kwamba ungali jinsi ulivyokuwa ulivyozaliwa. Umekuwa katika kimo. Umekuwa katika kimo. You have grown in stature. Na ni ombi la kila mzazi anapomzaa mtoto ya kwamba mtoto akakue katika kimo, akue in height, akue katika hali fulani. Kama ni mtoto msichana, ikifika wakati fulani mwili wake unaanza kubadilika, mambo fulani yanaanza kuonekana kwa sababu anakuwa katika kimo. Kama ni mtoto mwanaume akiendelea kukua kukua kukua, mambo fulani yanaanza kuonekana ya kwamba anazidi kukua. Kwa hivyo your height increases, your weight increases, your physical features increases wakati ambapo unakuwa. Samueli na Yesu walikuwa katika kimo. Kukua katika kimo ni mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kukua katika kimo, to grow in stature is the will of God. That's why mama akizaa mtoto, wazazi wakipata mtoto na ipatikane kwamba huyu mtoto hakui katika kimo, amebaki tu vile vile, huwa ni wasiwasi mkubwa na inaonyesha kwamba jambo fulani sio sawa, na ndiposa lazima wazazi waende wakapate medical attention. Na kwa area hii ya kukua katika kimo, nikiwaangalia nyinyi nyote sioni mgonjwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. So ningependa kusema ya kwamba you are all doing well in stature. Ambia jirani yako you are doing well. Yeah, you are doing well. Hapa hata sioni kama tunahitaji deliverance. We don't need prayer because you are doing well. You are doing well. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wajamaa waliingia Redeemed Divine Church hawana ndevu, muda si muda wameanza kuonekana na ndevu. You are all doing well. Praise be the living God. Yeah. Praise the Lord. I say praise the Lord. Yeah, na kuna wengine mlijiunga hapa bila nywele nyeupe, nywele nyeupe imeanza kuonekana. Hata uweke marangi aje, nataka kutangaza ile nywele nyeupe iendelee kujitenga peke yake. Praise be the living God. Because you are growing in stature. Yeah, you are growing in stature. So hapo sitaki kuzungumza muda mwingi hapo because tunaendelea kufanya vyema hapo. Sehemu ya pili ambayo inatakana ukue ndani, and Jesus increased in wisdom, in wisdom, in wisdom. Kama kuna sehemu ya pili ya maisha yako ambayo ningependa umwamini Mungu ukue ndani mwake, ni kwamba you need to grow in wisdom. You need to grow in wisdom. You need to grow in wisdom. And how will I grow in wisdom? Maandiko yanasema, number one, by asking God. The Bible says, does anyone want wisdom? Let them pray to God who is able to give wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Sema nahitaji kukua katika hekima. Sema tena, nahitaji kukua katika hekima. Nataka nikwambie, pray to God, oh, the Lord give me wisdom. People have prayed to God na wamepata hekima. Hekima itakusaidia kupambanua kila jambo na kila wakati katika kila hali, kwa sababu utajikuta katika hali tofauti za maisha na utahitaji hekima ya Mungu ikusaidie. Ni hekima inayokusaidia kupambanua kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Utajikuta katika wazee, utajikuta katika kikao cha wamama, utajikuta katika kikao cha watu wakubwa, watu wakuu. Nataka nikwambie, utajikuta katika mahali ambapo watu wenye heshima wanakaa, Usipokuwa na hekima, Mungu asipokupatia hekima, utajiconduct aje? We all need wisdom. Hata mahali pako pa kazi, hekima inahitajika. How will you be able to handle yourself hata mahali pa kazi, mbele ya wakubwa wako, mbele ya unahitaji hekima, tunahitaji kila siku katika kila hali. Kwa hivyo tunapomwomba Mungu, utapataje hekima, mwana wa Mungu? Tumesema number one, you get it from God, because God is the giver of wisdom. Wisdom is required in every area of our lives. How do we get wisdom? By spending with wise people, spending life with wise people. Maandiko yanasema ukikaa katika kikao cha mwenye hekima utapata hekima, lakini ukikaa katika kikao cha mockers, kikao cha mockers, kikao cha watu bure tu ambao hawana hekima, hata wewe pia, hata kama ulikuwa na hekima yako kidogo, utaipoteza. Na katika mwaka huu tumesema Mungu atuondoe katika vikao vya watu wasio na hekima katika jina la Yesu. Mungu atusaidie, atufungulie milango ya watu wenye hekima, watu walioongezeka hekima, ili tunapokaa katika kiwao, even by association, your wisdom will grow. Bwana Yesu asifiwe. Just by association, if you associate yourself with the wise, your wisdom will increase. Your wisdom will increase. Na ndiposa naomba divine connection. May God connect us to wise people in the mighty name of Jesus. So kuna njia nyingi za kupata hekima. Njia nyingine ya kupata hekima is reading the word of God. Reading the word of God. When you study the word of God, read the word of God, your wisdom will increase. Your wisdom will increase. Yeah. Because of reading the word of God. Na pia nyingine, number 4 is by reading books. Reading books. Eh? Reading books. Ningependa niwaambie watu wa Mungu, mpende kusoma vitabu. Penda kusoma vitabu. Mwaka huu nimesema lazima nisome vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ambacho ninaenda kusoma, ninakinunua this coming week, ni Poor Dad, Rich Dad. Ni wangapi wamesoma hiyo kitabu? Hakuna in this whole church. In this whole church hakuna. So soma vitabu. Hapana kubali miaka ikwisha 3 4 haujasoma kitabu. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaongezeka kwa hekima through reading of books. Reading of books. Yeah? So katika expenditure yako mwaka huu, expenditure yako, you will be spending money on many things. Nataka nikutangazie in the name of Jesus. Spend some money on buying some books. Can I get an amen? Yes. So area ya pili ambayo tunaomba, sema Bwana Yesu, ninaomba nikaongezeke katika hekima, nikaongezeke in the wisdom that comes from God. Hii ni ombi ambalo lazima uliombe, na ningependa kukuombea kwamba Mungu akakuongezea katika hekima mwaka huu in the mighty name of Jesus. So that those people at the end of this year, let me tell you, when you are increasing in wisdom, even those people around you will be able to detect that you are increasing in wisdom. You don't continue to be the shakalabakala person you have been for many years. When wisdom is increasing, it cannot be hidden. It shall be seen. It haiwezi kufichika. It shall be seen. Eh? So umekuwa mtu wa kawaida kwa miaka mingi, lakini mwaka huu unaanza kukua katika area ya wisdom. And then the other area you need to grow in is in the area of favor with God and with men. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. I say hallelujah. I say hallelujah. Kama kuna area moja ambayo utahitajika ukue na imani.
You need to grow in. And you must purpose. Hautakuwa ndani mwake. Ni lazima umake a decision ya kwamba, Lord, I want to grow in this area. I want to declare to you, you need to grow in the area of finding favor with God and with men. Yaani katika area ya kupata kibali na Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya mahubiri ya siku ya leo, for the purpose of divine connection, mniruhusu niwajibishe nyinyi nyote mmepata kibali na Mungu. Mmepata kibali na Mungu. Mmepata kibali na Mungu. Lakini kama kuna area moja ambayo nataka tuiamini siku ya leo, ni area ya kupata kibali na wanadamu. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu ninaomba nipate kibali na Mungu na wanadamu, na Mungu na wanadamu. Ninakuanga very passionate when I am talking about relationship yako na wanadamu, because nimeona well, there is a lot of ignorance among many Christians. Wakristo wengi, they only rush to God in prayer. Wakristo wengi hata ukiwaendea utapata kwamba wametengeneza uhusiano wao na Mungu ni mzuri kabisa, but their relationship with the people is very poor. Na ningependa nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi if your relationship with God is 100% na uhusiano wako na wanadamu ni poor, you will never prosper in this life. You will be a very good Christian who is going to heaven. But here on earth, if your relationship with people is poor, there is no way you will prosper down here if you do not have a good relationship and favor with men. Because everything you need from God, God has put in the hands of people here on earth. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utahitaji kutoka kwa Mungu, Mungu ameshakiweka mikononi mwa wanadamu. Wanadamu. So, I asked you a question. I hope maybe it was in this church in January. I don't know whether it was during class with the students or with you in a Sunday service. I think it was in class. Huh? Was it in class? But do we have a class this year? No. Or it might have been last year. Last year, diploma class, I think. Niliuliza hapa wanafunzi, I think it was in class. Niliuliza wanafunzi ya kwamba hapa duniani who is the greatest? Ni nani aliye mkuu sana hapa duniani? Eh? Who has power? Who has more power here on earth? Who has more power here on earth? Eh? No, people are giving many others. Because sababu pengine nimekupatia a hint. If I would not have given you a hint, you would have got it wrong. Many of them say God, and others say Satan. Let me tell you something. God does not have much power here on earth than mwanadamu. Am I surprising you?
Yes.
Yes, you need to be challenged so that you can understand. Let me tell you something that should challenge you this week. God does not have much power here on earth kama ile power ambayo yeye amempa mwanadamu. You can imagine even God himself akitaka kufanya jambo lolote hapa duniani lazima apate mwanadamu. Sasa nani hapa na mamlaka hapa duniani? Maandiko yanasema Mungu alimpa mwanadamu mamlaka hapa duniani. And you can imagine now, even Jesus comes and says, whatever you will agree and bind on earth, hata mbinguni itakuwa bound. Na whatever tuta Slap your neighbor. Oh, no, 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 no.